Afrika hana, na ndio maana anaishia pointi 8 kila siku. Ataishia kucheza humu ndani. Mwenelewa, mpaka simu zipigwe ndo anapata matokeo, mkawa mnabisha. Hadi ile goli lina tatizo gani?
Wanasema mwingine refa wakati anasema alinawa mkono, kibendera anasema offside.
Refa anageuka. Lazimeni hataki. Umeelewa? Goli lina tatizo gani? Cross imepigwa. Mwalimu kapiga heda. Diarra amecheza, amemrudishia tena mwalimu, mwalimu anafunga. Sasa kwa hiyo kama mara ya kwanza alipiga kichwa hajazidi, mara ya pili anazidi vipi sasa? Kwa hiyo huu ni ujinga wa marefa yetu. Umeelewa? Ni ujinga wa marefa yetu, lakini kiuhalisia Yanga ataishia hivi hivi kubebwa, na ndio maana kimataifa siku zote anashindwa. Misimu minne kachukua ubingwa, lakini robo finali kaingia mara hii Alikuwa anatuita sisi mwaka robo kwa sababu kila mwaka tunaingia robo finali.
moja.
Sasa alifikiri robo finali mchezo, aitafuta robo finali, kaingia mara hii Kwa tokeo yake sasa hivi anaitwa 88 FC.
mara moja.
88 FC.
Maana yake ni nini?
88 FC. Kila mwaka anaishia na pointi 8. Yanga tangu izaliwe haijawahi kufikisha pointi 9.
Lakini wanasema wao wamecheza kimalengo leo.
Wamecheza nini?
Kimalengo, walikuwa wataki
Kimalengo, kwani tuko kwenye klabu bingwa? Hii ni ligi, ligi ni marathon. Bado ndio kwanza mechi ya 10. Una mechi 20 unacheza kimalengo mechi ipi sasa?
Wanasema kwa sababu wamezidi gap pale alama 5 wamezidi juu.
Kwa hiyo ndio ligi imeisha leo. Unacheza kimalengo, ingekuwa kama ile mechi ya mwaka jana kwamba ukishamaliza pale unatawaza unakuwa bingwa. Mechi bado 20 unacheza kimalengo. Wamezidiwa. Sawa, kuanzia ball possession tumwazidi kipindi cha kwanza. Sawa. Shoot on target tumwazidi, shoot off target tumwazidi, pass accuracy tumwazidi. Simba kipindi cha kwanza kapiga pasi 382. Umeelewa?
Kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza pasi 382, kipindi cha pili pasi 324. Jumla pasi mia ngapi?
700 plus hiyo.
Kwa pasi 300. Sasa wewe unasema eti kwamba huyu mtu umemwachia mpira.
Umemwona Libasse Gueye?
Yule ndio Libasse. Leo Tshabalala leo hajafika mstari wa kati. Vipindi vyote viwili. Hajafika mstari wa kati. Sio umeelewa? Israeli Mwenda kule hajafika mstari wa kati, Tshabalala hajafika mstari wa kati.
Anicet Oura Libasse Gueye.
Jobu kaamua ajivunje atoke, kaona ili balaa Kaumia.
Asi kaumia bwana.
Kajivunja.
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Mtu mbaya.
Yule ana hatari.
Hapo hujamtaja Ino Loemba.
Umesikia? Yule Aura mimi nilishawaambia watu wa Yanga. Aura wakati anacheza ASEC yuko na kina Pacome. Winga kushoto alikuwa anacheza Aura, winga kulia alikuwa anacheza nani? Aubin Kramo. Namba 10 alikuwa Aziz Ki, namba 9 Konate. Alafu nyuma yao hapa kulikuwa na mtu anaitwa Kamara ambaye alikuwa Berkane yule, sasa hivi kwa Anderlecht ya Belgium. Hiyo ndio ilikuwa ASEC. Hiyo Pacome kakaa akashika tama namna kwenye benchi anasubiria sabu. Yule Aura. Sasa leo Aura aje. Pacome mpaka sasa hivi ana misimu miwili hajafunga goli klabu bingwa, mechi 12. Haura kaja mechi 3 ana goli 2, ana assist 2. Sasa huyo mchezaji unaweza kumlinganisha naye yule?
Kwa hiyo
leo yule Libasse Gueye, unajua jina lake? Yule anaitwa Carbon 14. Unajua Carbon 14? Yaani kazi ya Carbon 14 ni kuangalia hedge ya mifupa ya mtu. Leo Tshabalala alikuwa anapimwa hedge leo, una Umri upo.
Umri upo? Majibu yamekujaje? Majibu yamekujaje?
Majibu yamekujaje? Ana miaka 37.
Ah, bwana Jibi, Deus anasemaje?
Yule ana hatari. Yule ana hatari, ile heshima.
Kuwa na heshima.
Umeelewa? Yaani ile ni heshima, ndio maana tukamwambia dirisha dogo sisi tunatengeneza timu. Wale ndio wachezaji sasa. Wanatoa good commitment, wanacheza kwa wakati, wanakaba kwa wakati, wanashambulia kwa wakati. Wanatengeneza nafasi, tunazitumia nafasi. Mwalimu amekataa, refari amekataa. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu, lakini pointi mbili wanazo marefari.
Kabla
Afrika hana, na ndio maana anaishia pointi 8 kila siku. Ataishia kucheza humu ndani. Mpaka simu zipigwe ndio anapata matokeo. Mkawa mnabisha. Hadi ile goli lina tatizo gani?
Wanasema mwingine refa wakati anasema alinawa mkono, kibendera anasema offside.
Refa anageuka. Lazimeni hataki. Umeelewa? Goli lina tatizo gani? Cross imepigwa. Mwalimu kapiga heda. Diarra amecheza, amemrudishia tena mwalimu, mwalimu anafunga. Sasa kwa hiyo kama mara ya kwanza alipiga kichwa hajazidi, mara ya pili anazidi vipi sasa? Kwa hiyo huu ni ujinga wa marefa yetu. Umeelewa? Ni ujinga wa marefa yetu, lakini kiuhalisia Yanga ataishia hivi hivi kubebwa, na ndio maana kimataifa siku zote anashindwa. Misimu minne kachukua ubingwa, lakini robo finali kaingia mara hii Alikuwa anatuita sisi mwaka robo kwa sababu kila mwaka tunaingia robo finali.
moja.
Sasa alifikiri robo finali mchezo, aitafuta robo finali, kaingia mara hii Kwa tokeo yake sasa hivi anaitwa 88 FC.
mara moja.
88 FC.
Maana yake ni nini?
88 FC. Kila mwaka anaishia na pointi 8. Yanga tangu izaliwe haijawahi kufikisha pointi 9.
Lakini wanasema wao wamecheza kimalengo leo.
Wamecheza nini?
Kimalengo, walikuwa wataki
Kimalengo, kwani tuko kwenye klabu bingwa? Hii ni ligi, ligi ni marathon. Bado ndio kwanza mechi ya 10. Una mechi 20 unacheza kimalengo mechi ipi sasa?
Wanasema kwa sababu wamezidi gap pale alama 5 wamezidi juu.
Kwa hiyo ndio ligi imeisha leo.
Unacheza kimalengo, ingekuwa kama ile mechi ya mwaka jana kwamba ukishamaliza pale unatawaza unakuwa bingwa. Mechi bado 20 unacheza kimalengo. Wamezidiwa. Sawa, kuanzia ball possession tumwazidi kipindi cha kwanza. Sawa. Shoot on target tumwazidi, shoot off target tumwazidi, pass accuracy tumwazidi. Simba kipindi cha kwanza kapiga pasi 382.
Eh?
Umeelewa?
Kipindi cha kwanza
Kipindi cha kwanza pasi 382, kipindi cha pili pasi 324. Jumla pasi mia ngapi?
700 plus hiyo.
Kwa pasi 300. Sasa wewe unasema eti kwamba huyu mtu umemwachia mpira. Yaani unamwachia na mpira.
Umemwona Libasse Gueye?
Yule ndio Libasse. Leo Tshabalala leo hajafika mstari wa kati. Vipindi vyote viwili.
Eh?
Hajafika mstari wa kati.
Eh.
Si umeelewa?
Eh.
Israeli Mwenda kule hajafika mstari wa kati, Tshabalala hajafika mstari wa kati.
Anicet Oura Libasse Gueye.
Jobu kaamua ajivunje atoke, kaona ili balaa zito.
Asi kaumia bwana.
Kaumia.
Eh? Eh?
Kajivunja.
Libasse Gueye.
Libasse yule ana hatari.
Mtu mbaya. Hapo hujamtaja Ino Loemba.
Umesikia?
Eh.
Yule Aura mimi nilishawaambia watu wa Yanga. Aura wakati anacheza ASEC yuko na kina Pacome. Winga kushoto alikuwa anacheza Aura, winga kulia alikuwa anacheza nani? Aubin Kramo. Namba 10 alikuwa Aziz Ki, namba 9 Konate. Alafu nyuma yao hapa kulikuwa na mtu anaitwa Kamara ambaye alikuwa Berkane yule, sasa hivi kwa Anderlecht ya Belgium. Hiyo ndio ilikuwa ASEC. Hiyo Pacome kakaa akashika tama namna kwenye benchi anasubiria sabu. Yule Aura. Sasa leo Aura aje. Pacome mpaka sasa hivi ana misimu miwili hajafunga goli klabu bingwa, mechi 12. Haura kaja mechi tatu ana goli 2, ana assist 2.
Eh.
Sasa huyo mchezaji unaweza kumlinganisha naye yule? Kwa hiyo leo yule Libasse Gueye, unajua jina lake?
Kwa hiyo
Yule anaitwa Carbon 14.
Eh?
Unajua Carbon 14?
Ah!
Yaani kazi ya Carbon 14 ni kuangalia hedge ya mifupa ya mtu. Leo Tshabalala alikuwa anapimwa hedge leo, una umri wa miaka, umri upo.
Umri upo? Eh? Majibu yamekujaje?
Matokeo majibu yamekujaje?
Majibu yamekujaje?
Ana miaka 37.
Ah, wanajibi. Deusi anasemaje? Eh?
Yule ana hatari.
Eh?
Ile ana hatari, ile heshima.
Eh?
Umeelewa? Yaani ile ni heshima, ndio maana nikwambia dirisha dogo sisi tunatengeneza timu. Wale ndio wachezaji sasa. Wanatoa good commitment, wanacheza kwa wakati, wanakaba kwa wakati, wanashambulia kwa wakati. Wanatengeneza nafasi, tunazitumia nafasi. Mwalimu amekataa, refari amekataa. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu, lakini pointi mbili wanazo marefari.
Kabla
Afrika hana, na ndio maana anaishia pointi 8 kila siku. Ataishia kucheza humu ndani. Umeelewa? Mpaka simu zipigwe ndio anapata matokeo, mkawa mnabisha. Hadi ile goli lina tatizo gani?
wanasema mwingine refa wakati anasema alinawa mkono kibendera anasema offside.
Refa anageuka. Lazimeni hataki. Umeelewa? Goli lina tatizo gani? Cross imepigwa. Mwalimu kapiga heda. Diarra amecheza, amemrudishia tena mwalimu, mwalimu anafunga. Sasa kwa hiyo kama mara ya kwanza alipiga kichwa hajazidi, mara ya pili anazidi vipi sasa? Kwa hiyo huu ni ujinga wa marefa yetu. Umeelewa? Ni ujinga wa marefa yetu, lakini kiuhalisia Yanga ataisha hivi hivi kubebwa, na ndio maana kimataifa siku zote anashindwa. Misimu minne kachukua ubingwa, lakini robo finali kaingia mara hii.
Moja.
Alikuwa anatuita sisi mwaka robo kwa sababu kila mwaka tunaingia robo finali. Sasa alifikiri robo finali mchezo, aitafuta robo finali, kaingia mara hii Kwa tokeo yake sasa hivi anaitwa 88 FC.
Mara moja. Eh?
88 FC.
Maana yake ni nini?
88 FC.
Eh.
Kila mwaka anaishia na pointi 8. Yanga tangu izaliwe haijawahi kufikisha pointi 9 klabu bingwa.
Lakini wanasema wao wamecheza kimalengo leo.
Wamecheza nini?
Kimalengo walikuwa wataki
Kimalengo, kwani tuko kwenye klabu bingwa?
Eh?
Hii ni ligi, ligi ni marathon. Bado ndio kwanza mechi ya 10. Una mechi 20 unacheza kimalengo mechi ipi sasa?
Wanasema kwa sababu wamezidi gap pale alama 5 wamezidi juu.
Kwa hiyo ndio ligi imeisha leo. Unacheza kimalengo, ingekuwa kama ile mechi ya mwaka jana kwamba ukishamaliza pale unatawaza unakuwa bingwa.
Eh.
Mechi bado 20 unacheza kimalengo. Wamezidiwa.
Eh.
Sawa, kuanzia ball possession tumwazidi kipindi cha kwanza.
Eh.
Sawa. Shoot on target tumwazidi, shoot off target tumwazidi, pass accuracy tumwazidi. Simba kipindi cha kwanza kapiga pasi 382.
Eh?
Umeelewa?
Kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza pasi 382, kipindi cha pili pasi 324. Jumla pasi mia ngapi?
700 plus hiyo.
Kwa pasi 300. Sasa wewe unasema eti kwamba huyu mtu umemwachia mpira. Yaani unamwachia na mpira.
Umemwona Libasse Gueye?
Yule ndio Libasse. Leo Tshabalala leo hajafika mstari wa kati. Vipindi vyote viwili.
Eh?
Hajafika mstari wa kati.
Eh.
Si umeelewa?
Eh.
Israeli Mwenda kule hajafika mstari wa kati, Tshabalala hajafika mstari wa kati.
Anicet Oura Libasse Gueye.
Jobu kaamua ajivunje atoke, kaona ili balaa zito.
Asi kaumia bwana.
Kaumia.
Eh? Eh?
Kajivunja.
Libasse Gueye.
Libasse yule ana hatari.
Mtu mbaya. Hapo hujamtaja Ino Loemba.
Umesikia?
Eh.
Yule Aura mimi nilishawaambia watu wa Yanga. Aura wakati anacheza ASEC yuko na kina Pacome.
Winga kushoto alikuwa anacheza Ahoua, winga kulia alikuwa anacheza nani? Aubin Kramo. Namba 10 alikuwa Aziz Ki, namba 9 Konate. Alafu nyuma yao hapa kulikuwa na mtu anaitwa Kamara ambaye alikuwa Berkane yule, sasa hivi kwa Anderlecht ya Belgium. Hiyo ndio ilikuwa Aseki. Hiyo Pacome kakaa akashika tama namna kwenye benchi anasubiria sabu. Yule Ahoua. Sasa leo Ahoua aje. Pacome mpaka sasa hivi ana misimu miwili hajafunga goli klabu bingwa, mechi 12. Ahoua kaja mechi tatu ana goli 2, ana assist 2. Sasa huyo mchezaji unaweza kumlinganisha naye yule? Kwa hiyo leo yule Libe Segwe, unajua jina lake? Yule anaitwa Carbon 14. Unajua Carbon 14? Yaani kazi ya Carbon 14 ni kuangalia hedge ya mifupa ya mtu. Leo Tshabalala alikuwa anapimwa hedge leo, una Umri upo.
Umri upo? Majibu yamekujaje? Majibu yamekujaje?
Majibu yamekujaje? Ana miaka 37.
Ah, bwana GB, Deus anasemaje?
Yule ana hatari. Ile ana hatari, ile heshima.
Kuwa na heshima.
Umeelewa? Yaani ile ni heshima, ndio maana nikwambia dirisha dogo sisi tunatengeneza timu. Wale ndio wachezaji sasa. Wanatoa good commitment, wanacheza kwa wakati, wanakaba kwa wakati, wanashambulia kwa wakati. Wanatengeneza nafasi, tunazitumia nafasi. Mwalimu amekataa, refari amekataa. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu, lakini pointi mbili wanazo marefari.
Kabla
Afrika hana. Na ndio maana anaishia pointi 8 kila siku. Ataishia kucheza humu ndani. Umeelewa? Mpaka simu zipigwe ndio anapata matokeo. Mkawa mnabisha hadi ile goli lina tatizo gani?
Wanasema mwingine refa wakati anasema alinawa mkono, Kibendera anasema offside.
Refa anageuka. Lazimeni hataki. Umeelewa? Goli lina tatizo gani? Cross imepigwa. Mwalimu kapiga header. Diarra amecheza, amemrudishia tena mwalimu, mwalimu anafunga. Sasa kwa hiyo kama mara ya kwanza alipiga kichwa hajazidi, mara ya pili anazidi vipi sasa? Kwa hiyo huu ni ujinga wa marefa yetu. Umeelewa? Ni ujinga wa marefa yetu, lakini kiuhalisia Yanga ataishia hivi hivi kubebwa, na ndio maana kimataifa siku zote anashindwa. Misimu minne kachukua ubingwa, lakini robo finali kaingia mara hii Alikuwa anatuita sisi mwaka robo kwa sababu kila mwaka tunaingia robo finali.
moja.
Sasa alifikiri robo finali mchezo, aitafute robo finali, kaingia mara hii Kwa tokeo yake sasa hivi anaitwa 88 FC.
mara moja.
88 FC.
Maana yake ni nini?
88 FC. Kila mwaka anaishia na pointi 8. Yanga tangu izaliwe haijawahi kufikisha pointi 9.
Lakini wanasema wao wamecheza kimalengo leo.
Wamecheza nini?
Kimalengo, walikuwa wataki
Kimalengo, kwani tuko kwenye klabu bingwa? Hii ni ligi, ligi ni marathon. Bado ndio kwanza mechi ya 10. Una mechi 20 unacheza kimalengo mechi ipi sasa?
Wanasema kwa sababu wamezidi gap pale alama 5 wamezidi juu.
Kwa hiyo ndio ligi imeisha leo. Unacheza kimalengo, ingekuwa kama ile mechi ya mwaka jana kwamba ukishamaliza pale unatawaza unakuwa bingwa. Mechi bado 20 unacheza kimalengo. Wamezidiwa. Sawa, kuanzia ball possession tumwazidi kipindi cha kwanza. Sawa. Shoot on target tumwazidi, shoot off target tumwazidi, pass accuracy tumwazidi. Simba kipindi cha kwanza kapiga pasi 382. Umeelewa?
Kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza pasi 382, kipindi cha pili pasi 324. Jumla pasi mia ngapi?
700 plus hiyo.
Kwa pasi 300. Sasa wewe unasema eti kwamba huyu mtu umemwachia mpira.
Umemwona Libasse Gueye?
Yule ndio Libasse. Leo Tshabalala leo hajafika mstari wa kati. Vipindi vyote viwili. Hajafika mstari wa kati. Si umeelewa? Israeli Mwenda kule hajafika mstari wa kati, Tshabalala hajafika mstari wa kati.
Anicet Oura Libasse Gueye.
Jobu kaamua ajivunje atoke, kaona ili balaa Kaumia.
Asi kaumia bwana.
Kajivunja.
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Mtu mbaya.
Yule ana hatari.
Hapo hujamtaja Ino Loemba.
Umesikia? Yule Ahoua mimi nilishawaambia watu wa Yanga. Ahoua wakati anacheza ASEC yuko na kina Pacome. Winga kushoto alikuwa anacheza Ahoua, winga kulia alikuwa anacheza nani? Aubin Kramo. Namba 10 alikuwa Aziz Ki, namba 9 Konate. Alafu nyuma yao hapa kulikuwa na mtu anaitwa Kamara ambaye alikuwa Berkane yule, sasa hivi kwa Anderlecht ya Belgium. Hiyo ndio ilikuwa ASEC. Hiyo Pacome kakaa akashika tama namna kwenye benchi anasubiria sabu. Yule Ahoua. Sasa leo Ahoua aje. Pacome mpaka sasa hivi ana misimu miwili hajafunga goli klabu bingwa, mechi 12. Ahoua kaja mechi tatu ana goli 2, ana assist 2. Sasa huyo mchezaji unaweza kumlinganisha naye yule?
Kwa hiyo
leo yule Libasse Gueye, unajua jina lake? Yule anaitwa Carbon 14. Unajua Carbon 14? Yaani kazi ya Carbon 14 ni kuangalia hedge ya mifupa ya mtu. Leo Tshabalala alikuwa anapimwa hedge leo, una Umri upo.
Umri upo? Majibu yamekujaje? Majibu yamekujaje?
Majibu yamekujaje? Ana miaka 37.
Ah, bwana GB, Deus anasemaje?
Yule ana hatari. Ile ana hatari, ile heshima.
Kuwa na heshima.
Umeelewa? Yaani ile ni heshima, ndio maana nikwambia dirisha dogo sisi tunatengeneza timu. Wale ndio wachezaji sasa. Wanatoa good commitment, wanacheza kwa wakati, wanakaba kwa wakati, wanashambulia kwa wakati. Wanatengeneza nafasi, tunazitumia nafasi. Mwalimu amekataa, refari amekataa. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu, lakini pointi mbili wanazo marefari.
Kabla
Afrika Na ndio maana anaishia pointi 8 kila siku. Ataishia kucheza humu ndani. Umeelewa? Mpaka simu zipigwe ndo anapata matokeo, mkawa mnabisha. Hadi ile goli lina tatizo gani?
Wanasema mwingine refa wakati anasema alinawa mkono, Kibendera anasema offside.
Refa anageuka. Lazimeni hataki. Umeelewa? Goli lina tatizo gani? Cross imepigwa. Mwalimu kapiga heda. Diarra amecheza, amemrudishia tena mwalimu, mwalimu anafunga. Sasa kwa hiyo kama mara ya kwanza alipiga kichwa hajazidi, mara ya pili anazidi vipi sasa? Kwa hiyo huu ni ujinga wa marefa yetu. Umeelewa? Ni ujinga wa marefa yetu, lakini kiuhalisia Yanga ataishia hivi hivi kubebwa, na ndio maana kimataifa siku zote anashindwa. Misimu minne kachukua ubingwa, lakini robo finali kaingia mara hii Alikuwa anatuita sisi mwaka robo kwa sababu kila mwaka tunaingia robo finali.
moja.
Sasa alifikiri robo finali mchezo, aitafute robo finali, kaingia mara hii Kwa tokeo yake sasa hivi anaitwa 88 FC.
mara moja.
88 FC.
Maana yake ni nini?
88 FC. Kila mwaka anaishia na pointi 8. Yanga tangu izaliwe haijawahi kufikisha pointi 9.
Lakini wanasema wao wamecheza kimalengo leo.
Wamecheza nini?
Kimalengo walikuwa wataki
kimalengo, kwani tuko kwenye klabu bingwa.
Eh?
Hii ni ligi, ligi ni marathon. Bado ndio kwanza mechi ya 10. Una mechi 20 unacheza kimalengo mechi ipi sasa?
Wanasema kwa sababu wamezidi gap pale alama 5 wamezidi juu.
Kwa hiyo ndio ligi imeisha leo. Unacheza kimalengo, ingekuwa kama ile mechi ya mwaka jana kwamba ukishamaliza pale unatawaza unakuwa bingwa. Mechi bado 20 unacheza kimalengo. Wamezidiwa. Sawa, kuanzia ball possession tumwazidi kipindi cha kwanza. Sawa. Shoot on target tumwazidi, shoot off target tumwazidi, pass accuracy tumwazidi. Simba kipindi cha kwanza kapiga pasi 382.
Eh?
Umeelewa?
Kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza pasi 382, kipindi cha pili pasi 324. Jumla pasi mia ngapi?
700 plus hiyo.
Kwa pasi 300. Sasa wewe unasema eti kwamba huyu mtu umemwachia mpira.
Umemwona Libasse Gueye?
Yule ndio Libasse. Leo Chabalala leo hajafika mstari wa kati. Vipindi vyote viwili.
Eh?
Hajafika mstari wa kati. Sio, umeelewa? Israeli Mwenda kule hajafika mstari wa kati, Chabalala hajafika mstari wa kati.
Anicet Oura, Libasse Gueye.
Jobu kaamua ajivunje atoke, kaona ili balaa Kaumia.
Asi kaumia bwana. Eh? Eh?
Kajivunja.
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Mtu mbaya.
Yule ana hatari.
Hapo hujamtaja Ino Loemba.
Umesikia? Yule Aura mimi nilishawaambia watu wa Yanga. Aura wakati anacheza ASEC yuko na kina Pacome. Winga kushoto alikuwa anacheza Aura, winga kulia alikuwa anacheza nani? Aubin Kramo. Namba 10 alikuwa Aziz Ki, namba 9 Konate. Alafu nyuma yao hapa kulikuwa na mtu anaitwa Kamara ambaye alikuwa Berkane yule, sasa hivi kwa Anderlecht ya Belgium. Hiyo ndio ilikuwa ASEC. Hiyo Pacome kakaa kashika tama namna kwenye benchi anasubiria sabu. Yule Aura. Sasa leo Aura aje. Pacome mpaka sasa hivi ana misimu miwili hajafunga goli klabu bingwa, mechi 12. Haura kaja mechi tatu ana goli 2, ana assist 2. Sasa huyo mchezaji unaweza kumlinganisha naye yule?
Kwa
Leo yule Libasse Gueye, unajua jina lake? Yule anaitwa Carbon 14.
Eh?
Unajua Carbon 14? Yaani kazi ya Carbon 14 ni kuangalia age ya mifupa ya mtu. Leo Chabalala alikuwa anapimwa age leo, una umri Umri upo.
Umri upo? Eh? Majibu yamekujaje? Majibu yamekujaje?
Majibu yamekujaje? Ana miaka 37.
Ah, bwana Jibi, Deus anasemaje?
Yule ana hatari.
Eh?
Yule ana hatari, ile heshima.
Kuwa na heshima.
Umeelewa? Yaani ile ni heshima, ndio maana tukamwambia dirisha dogo sisi tunatengeneza timu. Wale ndio wachezaji sasa. Wanatoa good commitment, wanacheza kwa wakati, wanakaba kwa wakati, wanashambulia kwa wakati. Wanatengeneza nafasi, tunazitumia nafasi. Mwalimu amekataa, refari amekataa. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu, lakini pointi mbili wanazo marefari.